Uwepo wako ukajae hapa Bwana, Bwana wa majeshi, na nguvu zote za giza, Bwana wa majeshi, zikaondolewe katika anga hii, Bwana wa majeshi. Utukufu wako Bwana ukaweze kutawala, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Shangilia Bwana. Tumkaribishe Reverend ili aweze kufunza. Karibu sana.
Amen. Hallelujah. It's a beautiful morning that the Lord has blessed us with. And I believe you can have your seat in Jesus' name. Amen. We are continuing with the topic of what am I teaching? What have we been learning for two to three Sundays? Tumekuwa tukijifundisha nini? Baada kama mbili ama Jumapili mbili hivi tatu. Yes. Dangers of small beginnings. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Have you been able, ama umeweza kuweza kuangalia sehemu fulani ambazo wewe mwenyewe unaona ni ukweli yawe ina hiyo sehemu ina confirm kuna hatari za hiyo za mianzo midogo, danger ama hatari za mwanzo mdogo. Have you been able to get it in your way of okay, katika maisha yako umeweza ku experience hizo sehemu fulani, unaweza sema ni ukweli, I can see dangers ama hatari. Jambo moja ambalo tulielekeza ama tuliweza kuliangalia kama patch, what is the one of that can be a danger of small beginning? One of, we get, at least we had two points. Yes, Lucy. One danger of small beginning is despising small beginnings. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hatari moja ya mwanzo mdogo ni kudharau mwanzo mdogo. Amen. Sio inaingia mzuri sana. Hatari moja ya nini? Hatari moja ya mianzo midogo ni kudharau mwanzo mdogo. Na ni wangapi ambao huwa tunadharau mwanzo mdogo? Si ni wengi sana. Kila mmoja anaona mwanzo mdogo, anadharau, anashindwa, hii itanifikisha wapi? Matokeo yake ni gani? Jambo la pili ambalo tuweza kujifunza Sunday pia, yes, Brother John, don't lean on your own understanding. Ni hatari sana ukiwa katika mwanzo mdogo na mhubiri ama neno lake Bwana linasema God has good plan for you. God will lift you from, atakuondoa kwa vumbi akuketiza na wafalme, lakini wewe kuelewa kwako, vile wewe unajijua, elimu yako, watu ambao mna uhusiano nao, hauoni kama itawezekana. Hiyo inaweza kuwa hatari tena sana if you are in that small beginnings and then you lean on your own understanding. Proverbs 3:5, that was says, trust in the Lord in all that you do, but do not lean on your own understanding. Praise the name of the Lord Jesus. Amen. So we continue with the same. I believe there were two we were able to handle that time in that early morning of last week. So we are, ama tunaendelea na sehemu hiyo, overcoming dangers of small beginnings. Amen. Wewe kama mtu ama mimi kama vile tulivyo sasa, ukiambiwa kabisa upeane, do not despise small beginning, do not lean on your own understanding. What can you add to all you katika hiyo funzo tunaendelea nalo ya mafundisho, unaweza sema nini wewe mwenyewe? Una jambo ambalo unaweza weka, aidha liko unaweza kutumia maandiko ama wewe mwenyewe unaliwaza ya kwamba hili linaweza kuwa hatari ya mwanzo mdogo.
Amen. Sisi tusema hii ni morning service, morning teachings, you can be able to, hata wewe unaweza chip in na uweke points ama uweke jambo moja wetu ndani wewe mwenyewe, either itakuwa scriptural ama ni a thought of ama wazo lako ya kwamba hii vile naona hii inaweza kuwa hatari ya mwanzo mdogo. Yes.
Comparing your small beginning to another one. To
Comparison. Comparison. And we say what huwa tunasema ya kwamba sana sana tunasema Mungu hafananishwi. Si kweli? Ama you don't compare. If you see me blessed, huwezi kunicompare hata mimi huyu tulikuwa nasoma naye, kwa nini ana gari na mimi sina? Hapana. Hallelujah. That can be also a danger of that. Inaweza kudelay your blessings. Another one? Yes. Yes. Hopelessness. Yes. Ukifika una mwanzo mdogo na umefika hauna tumaini tena, huyo mwanzo mdogo umeshaisha. But as long as you have small beginnings na una hope. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Una hope that tomorrow mambo itakuwa tofauti. It will come to be in Jesus' name. Another one, and the key one, ambayo najua wewe ukisikia nikitamka, hata mimi mwenyewe ndio iko hapa, lakini iko ndani yangu na wewe mwenyewe unaijua sana. Kama kuna hopeless, kunaweza kuwa na kitu kingine ina less. Sasa hizo vitu najuanga za njia ya Christianity, enda ukiweka less. Moja less. Tumeanza na hopeless. What ingine unaona jua it makes a Christian to be a Christian, lakini uweke less. Prayerlessness. Ile kitu ambayo unajua lakini uweke less. Ingine ambayo unajua uweke less. Faithless. Wewe ni mpaka less tu. Ile kitu tu unajua weka tu less. Amen. That is a danger to small beginning. Amen. Faithless. Hopeless. Prayerless. Amen. All these are dangers of small beginning. Kwa sababu huwezi kuwa na small beginning na uombi. Sasa hiyo nayo mimi najua very poor small beginning. Unajua kuna small beginning na kuna poor. Bwana Yesu apewe sifa meza. Unaweza kuwa na small beginning lakini unaweza kuwa na ingine ni small beginning ile ya chini sana. But the only thing that encouraged me and that has given me a booster to life is prayer. Amen. Kwa sababu katika maombi then unajua kwamba hata yale ambayo haikuwepo ama haina njia katika maisha yangu na yako, as long as we have prayers. Another one other kind of explanation of prayer is seeking God. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So we have to seek God. And what does the scriptures ask about? It talks about seeking God in Matthew 7:7. You seek and you do what? Amen. So no matter whether you have a small beginning and you seek God, you will find God. Praise the name of the Lord Jesus. Ask and it will be given. Seek and you do what? Amen. So whatever the smallness, the beginning we may have, but we need to get somewhere. We need to seek God. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, Church of God. So all these words, kile ambacho tumetaja, have it as part of your, that you can list as a point that I will lean on your, not on your own understanding. Do not despise small beginning. Do not have prayerless life. Do not have hopeless. All these in Jesus' name. Praise the name of the Lord Jesus. And as we continue, also do not another danger of small beginning is doubting. Doubting whether it will become or it will inawe itakuwepo ama itakuwa.
In James chapter 1 verses 1, James chapter 1 verses 6 and 7 talks about a double-minded person. So even though you may be in small beginning, but you also doubting whether kile ambacho unataka kuanza, kile ambacho unataka kufanya, kama kitakuja kumaterialize ama kuwa na manufaa, basi hiyo ni hatari sana katika mwanzo huo mdogo. Inasema, but he who asks, he must believe and not doubt, because he who doubt is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. Verse 7, that man or that person should not think he will receive anything from the Lord. Ni kumaanisha atabaki pale katika mwanzo wake mdogo, kwa sababu hakika kama anashaka, wewe uko katika maombi ndio, wewe uko katika masomo ndio, wewe uko katika biashara, bali hata kama unaendea hizo vitu ambazo unaendea katika biashara ama katika soko ama katika ile supermarket, ile wholesale, huna shaka kama utapata customer. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Kama una shaka, you are still doubting, ninafanya hii but I don't know kama itakuwa ya manufaa kwangu. Unaambiwa wewe ama mimi nikiwa na mawazo hayo nisifikirie nitapata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Such an unstable person. He says he is a double-minded man, unstable in all he does. Kwa hivyo kama unataka ku overcome the danger of small beginning, you must believe. As I end, we had a message on Sunday, stop doubting and believe. So you must stop doubting and believe that mimi kile ambacho niko ndani yake na kile ninafanya kitafaulu katika jina la Yesu. Kama niko katika masomo, I know it will be successful na itanipatia manufaa katika jina la Yesu. Amen. Kama niko katika biashara, kama niko katika jambo lolote, ni lazima uwe hauleti shaka that there is no doubt about it. There are people even are doubting about their tomorrow. But what we know about tomorrow, that we shall face tomorrow because of what? Because of what? Jesus. Amen. So it's not about my status, it's not about my finances, status or anything else, but I will face tomorrow because Jesus lives. I will doubt not. I know I will face tomorrow. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So it's good. One danger of small beginning is to entertain the life of doubts. Let may the Lord help us that we may not live a life of doubts. All the time, may you believe it will come to be, itakuwa, itakuja kupita katika jina la Yesu. Unfulfilled vows. This is a danger of small beginnings. This is a danger of God's blessing us, of God moving us to another level. Unfulfilled vows. And many a time we do vows. Some of us, we go even to our hub countries or to interact with our elderly people, and you promise them. You tell them we are so-so, will come, and all this, nikipata kazi, takununulia suti. Eh? Pata kazi, takufanyia hiki. Na ukafikiria tu maneno ulinena na ukaenda ukakuja Nairobi, ukafanya mambo yako, na Mungu akakupea kibarua na ukaendelea, but you have never realized that what you promised, what you vow you did, what you covenanted. Kama wewe ulimwambia hivyo, yawezekana si lazima muite awekwe suti mpya, lakini ni vizuri kufulfill that. Sometimes we think it's only what we do here or fulfilling the altar or we vow in the altar, tunasema tutafanya na tutamtimizi, inaweza kuwa taji. Inaweza kuwa ni ya mtu wa heshima kwako, wa jamii yako, ama mtu ambaye si lazima wa jamii, but mtu ambaye ako katika njia hiyo na ulikutana naye na ukakuwa na hali ya kumwambia mambo, na baada ya hiyo haitimiki. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba another danger of small beginnings that can delay your blessing, can delay you moving from one point to another, is unfulfilled vows. Ecclesiastes chapter 5 verses 5. It talks about why vow, why do a vow, why do a commitment. It is better as yes, it is better not to vow than to make a vow and not fulfill it. Verse 6. Do not let your mouth lead you into sin, and do not protest to the temple messenger. Ni yangu kweli. NIV. Okay, my vow was a mistake. Why should you be angry? Why should God be angry at what you say and destroy the work of your hand? Ni kumaanisha the small beginning you had, and now you make a vow, and you have not fulfilled that vow, then even that smallness, the small you had, it will be destroyed. Amen. Haya, Bwana asifiwe. Sisi tunazungumzia juu the dangers of small beginnings. Sasa wewe ulienda ama mimi nilienda, nina mwanzo mdogo na nikawaahidi. Na kuahidi kwangu sasa tena sikutimiza kule kuahidi. Sasa hata ile kidogo ilikuweko inaondoka. Na sasa inaanza kuwa taji. Maybe tunaanza kusema fulani ama jambo fulani. Ni vizuri mpendo wa Mungu that you may be careful that whenever you promise, whenever you vow, say, I will do this, either in the house of God or even to the people you love or the people you know, you honor. Be so very careful. Kutokuwa wa uwepesi wa kusema. I thank God for now, for many years I've worked with people who are not quick in making vows. There are years we had people who could stand before people and say, nikipata kazi nitawapea, nitatengeneza sherehe mkule nyote hapa. Halafu tunaendelea, anapata kazi hatukuli. Anaendelea kazi inakuwa majaribu. Mimi anasimama anasema, bila watoto wameimba, nataka watoto nitawashonea uniform. Halafu anaenda. Mimi ulienda kanisa ukatembea kanisa mgeni katika mahali visiting church, ukavisit. Alafu unasema huko, na kwa sababu utarudi tena ukafikiria hiyo ilisahaulika. Inakufuata. Itakufuata. Sasa hata kujiangalia wakati ulikuwa uko high in spirit. Hallelujah. Because ya mambo ifanywe kama mtu hayuko sawa, anakuanga anasikia anatembelea kwa hewa, kwa roho juu. Hallelujah. Unasikia kabisa hapa sasa baraka zina flow. Amen. Bwana asifiwe. Alafu ukatamka maneno, wewe jihadhari sana. Enda uambie Bwana. Na kama ukumbuki vizuri, omba msamaha, mwambie Bwana, kama kuna foul nilifanya na Mungu wangu nikasahau na sikumbuki, nisamehe na unikumbushe ile unaweza nikumbushe. Pia hiyo ni ombi. Bwana asifiwe. Maybe you are in a high mood, in a good mood na ukazungumza. And I've seen people does. But mimi I'm very careful. Nikiona umefanya hivyo mbele yangu, nitakufuata nikwambie, ndugu, are you sure? Are you sure of what you are saying? Kuna mmoja alikuwa amezoea hivyo. Kamuita akamwambia, hapana, haiendi vizuri hivyo. Tafadhali. Tafadhali. Fanya kwa uwezo wako. Siku moja nilisikia kwamba nataka kulisha kanisa yote. Kuja ananiuliza tunakuwa kama wangapi? Kabla nimwambie tuko wangapi, nikamwambia uko na ngapi? Akamwambia hii hata haiwezi kulwa na Sunday school, tuache hiyo mambo. Haleluya. Hiyo ni ya biscuit. Ndugu, sitaki kuaibike. Ni vizuri kusaidia mtu, lakini hapo na roho sawa, lakini ukiambia watu leo ibada ikiisha watu watakula na wakunywe na wanakula kwa ndugu, halafu ikose kutimia, sio watamlaani. Sasa wanaanza kuzungumza mambo magumu. Sasa alikuwa anafanya nini? Oh, nini? Si usizuie kuingia kwa hiyo shida mapema. Praise the name of the Lord Jesus. Tunazungumza juu ya dangers of small beginning. Another one is rejecting the wisdom of God.
Hosea, in the book of Hosea chapter 4:6, it says what? Why will our small beginning be destroyed? It says, my people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of God, of your God, I also ignore your children. A of it says, my people are destroyed for lack of knowledge. What the danger that also can destroy our small beginning is to ignore the knowledge of God. Bwana asifiwe. Nimesikia watu wakishuhudia ya kwamba yeye biashara yake, yeye hajasoma sana, yeye hajakuwa hakuwa na fedha nyingi sana, but always unasikia huyo ndugu huyo dada akishuhudia akisema Mungu ndiye amenifundisha njia ya kufanya hii biashara. Amen. Bwana asifiwe. Mungu ndiye amenifundisha. Kuna wengine they are experts, pengine they are good dressmaker ama those tailors, but alienda kidogo akagaidiwa kidogo, but from there amekuwa akitengeneza miundo ya kila aina. Amen. Hata yule mwenye alimfundisha kidogo, hata yeye akienda anashindwa huyu ni yule, kwa sababu from there alijiachilia kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaona analetewa pattern, sijui mnaziita design, anaambiwa nataka nguo inakaa hivi inakaa hivi, anasema ni sawa, anaikata vizuri, anaiunganisha vizuri, inatoka. Hata wewe ule mwenyewe anaona kwa kweli huu ni fundi ambaye ninaweka alama ya ndio. Lakini ukimfuata sana, anasema vizuri sana hali yake kwamba mimi ni Mungu amenifanyia hii. Bwana asifiwe. So it's good for our small beginning to acknowledge. Amen. Bwana asifiwe. So that we may not destroy our small beginning, let's allow the knowledge of God. Amen. Maarifa ya Mungu, Biblia inasema mahali tumesoma Hosea 4:6 inasema my people are destroyed for lack of knowledge. Amen. Ni makosa sana wewe na mimi, ni kazi za mikono yetu, kazi za maisha yetu iharibiwe kwa sababu tu ya kukosa maarifa. And let me tell you, may go even to a catering kind of skills and you get it. Na ama jambo lingine na ufunzwe kwa miaka, but as long as you haukubali flow ya Mungu, unaweza kuta unajaribu kung'ang'ana aingiani, unaenda kwa miaka aingiani. Si ni kweli mama? Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Kuna watu they are good, maybe they are good salonists. Wanaitwa salonist ama inaitwa? Yes, they are good salonists, lakini akikwambia mahali alianza, hiyo ingine ni Mungu amemwezesha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Si kwamba ati sasa aliitisha hiyo, lakini ni kwa mikono yake. Unajua wapendwa, hata mikono, hujui unaweza hata kushuka mikono igande. Hello, utaweza kumove tena? That's why we need the knowledge of God. That's why we need God in. Because he says also another chapter, we have said the danger of our small beginning is to reject the knowledge of God. To reject the knowledge of God is danger for a small beginning. So not, let us not reject the knowledge of God. Let allow the Lord to teach us. Bwana anajua kwamba ana uwezo wa kufanya zaidi kuliko vile mahali tunaanzia. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord Jesus. For today we can get this one, not the least, but also is a good one. Proverbs 12:24. Because hata kama tunazungumza juu ya small beginnings, there is something also you have to do. Amen. Amen.
12:24. 12. Proverbs 12, 12, verse 24. It's about laziness. This is a danger of small beginning. Amen. Diligent hand will rule, but laziness end in slave labor. Amen. Simseme a good amen. Bwana asifiwe. Siseme a good amen. Yes. This is the days of small beginning. Kama uko katika mianzo midogo na bado unakona uvivu, utakaa kwa hiyo mwanzo mdogo na utamalizikia na umaskini. Ni lazima utie bidii. Bwana asifiwe. Diligent heart will rule, itatawala. Mikono ina bidii, lakini uvivu utamalizia katika kazi za utumwa. May the Lord help us. Bwana asifiwe. Sababu kuna watu wanasema nataka kuanza biashara self employed, kwa sababu kwanza hiyo ninaisikianga self employment. Ninataka kuelewa kwa nini nataka kuwa self employment. Kwa sababu wengine wanataka kuwa self employment to entertain laziness. Kwa sababu hataki kuulizwa swali na mtu. Why do you want to be self employed? Hello? Bwana asifiwe. Kwa nini nataka kuwa self employed? Kwa sababu wengine ni usingizi imewalemea. Sasa naona lazima afike kwa mahali saa 2, na sasa nikiwa self employed nitaamka masaa yangu. Nani alikuambia hivyo? Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Amen. Yes, ni makosa sana to entertain ama kukubali. Tupatie Proverbs 19:15. Naona na nukta mbili nimalizie. Tuko in dangers of small beginnings. Hata kama unasoma na unataka kuwa namba mzuri na kuperform vizuri, huwezi kuwa wewe wengine wakiamka saa 11 kwa preps, wewe unasema kwani kuna assignment tulipewa. Mimi nitaamka masaa ya kazi ya mwalimu. Sikiza inasema nini? Si tusome pamoja. Ni dangers of small beginnings. Inasema Amen. Laziness brings deep sleep. This is the danger of small beginning. Huwezi kuwa na mwanzo mdogo na saa 3 unaota. Unaota gari za safari zikiwa huko, inaitwa nini huko Naivasha. Alafu ukiamka tunasema na nitakula nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wananifurahisha. Kuna wamama ambao huwa wanauza matunda na wanauza sana sana, kuna mahali na wakutanga na wanauza huku chini, ni kama huko kwa Kwale hivi. Anaamka asubuhi anaenda soko, amekatiwa hizo melon, amekatiwa nini, alafu hapo mahali stage, mahali maroli itapitia, impee lift. Wewe unangojea, ukienda pande hiyo masaa ingine, wakati maroli imeshaenda kwenda kuload hizo mawe, utalipa fare, utalipa bodaboda ya kama 200. Lakini yule ndio anajua as long as hao watu wanapita hapa na anaenda pande hiyo, na anajua mimi ninang'ang'ana, najaribu kutafuta, atanipea lift free. So naona akifanya hivi, huyu anaenda, akifanya hivi, huyu anabebwa. Na akienda huko sasa, hata huyu mwenye kumbeba ataanza naye ndiye first customer. Kwa hivyo hakuna kitu inatoka mahali bure, lazima ujitie bidii. I have seen them at around 6 or some minutes to 6. Ndio wako mahali kumaanisha huyu mtu ameenda soko, ametengenezewa hizo melon, ametengenezewa kile anaenda kuuza, na hapo hapo sasa anaomba lift. Hakuna vile utaallow deep sleep. Ati na useme ya kwamba one day mimi nataka kuwa tajiri mpaka mshangae. Utakuwa maskini mpaka tushangae. Tusimame.
Unajua maskini mpaka unashangaa huyu naye, kwa sababu nguo imewekwa viraka kiasi ambayo huwezi elewa ilikuwa blue ama ilikuwa yellow, iko kama na sio ile ati, sometimes kuna umaskini watu wanajibariki naye ati kama ile ya Joseph, ati a robe of many colors. Hakuna hii haikuwa ya umaskini. Unajua Wakristo na wengine wanajibariki na vitu nyingi sana. Ati ukiona umekuwa na viraka nyingi unasema even watu wa Mungu, hata Joseph alikuwa na alikuwa ametengenezewa kanguo karangi nyingi. Hiyo haikuwa ya umaskini. Bwana asifiwe. It was royal. So ukipata nguo ya rangi nyingi, Father, in Jesus' name, just worship the Lord and tell the Lord God, Bwana wa Bwana Mungu, niko na utayari wa kwamba Bwana mbinguni, I am ready to overcome the dangers of small beginning. Oh, in the name of God, that to overcome deep sleep in my life, that my Father will overcome laziness in my life, that my Father will overcome even prayerless in my life, I overcome hopeless in my life, in the mighty name of the Lord Jesus. I will seek thee, O Father. I will ask, O Lord Jehovah, King of glory, to ask God to have your wisdom in all that I do, in the mighty name of the Lord, that whenever I do, my Father, be guided of you, be directed of you, in the name of Jesus. May you, my Father, have full control in all that I do, in my business, in my studies, in whatever I am involved in, in the name of the Lord. Commit whatever you do. Kama uko katika masomo, kama uko katika biashara, kama uko katika jambo fulani, likabidhi mbele za Bwana na mwambie Mungu, nipe ujasiri, nipe kujitolea, give me diligence, give me commitment to do what my Father you have entrusted me, in the name of the Lord. Rishakataya Baba Father, Redeemer, we give you praise. Redeemer, we give you honor. May your name be glorified. May your name be exalted. For there is none like you. For there is no one compared with thee. In the name of Jesus. Father, in Jesus' name, we give you praise, we give you honor. Thank you, Lord, my God, for that morning. My Father, service and teaching that you have received to overcome the dangers of small beginnings. Many a time, my Father, you test us and you start small in our life that, Lord, we trust you to create in the name of the Lord. Lakini mara nyingi, Bwana wa mbingu, we despise the small beginning. We look down on them in the name of my Father. Sometimes we become hopeless. Sometimes we don't seek for your guidance. Lord, we become even lazy. May you, my Father, help us that wherever we start and wherever we have, God, may we be diligent. Oh God, in whatever we do, and in the end, oh Father, all the glory shall turn to you for the success that my Father shall be granted unto us. In Jesus' name, we do pray and give thanks. Amen and amen. Give a clap offering to the Savior. Hallelujah. Basi, say hi to your neighbor as I usher in our sister Ann to come and continue with the other section in Jesus' name.